Dr. Lekundayo, I had a good time with the senior youth today.
Mzee Lekundayo, nimekuwa na wakati mzuri na vijana wakubwa leo.
We discussed how we can be able to exhibit personal excellence in our lives.
Tulijifunza namna ambavyo tunaweza kuonesha ubora na umahiri ambao upo ndani yetu.
For Ellen White says, higher than the highest human thought can reach
Kwa maana Ellen White anasema mawazo ya binadamu yanaweza kwenda juu yakaenda juu sana.
is God's ideal for his children.
Hiyo ndio makusudio na mpango wa Mungu kwa watoto wake.
And then she says godliness and godlikeness is the goal to be reached.
Anasema ile hali ya uungu na viwango vya kiungu ndio goli ambayo inabidi lifikiwe.
So we cannot remain on the doldrums of despair. We must be high up there.
Hatuwezi tu kubakia chini huku tukiwa duni, lazima tuinuke na kwenda juu kabisa kwenye vilele.
And our sermon this morning
Na hubiri letu asubuhi ya leo lina kichwa kinachosema
is entitled, And This Gospel of the Kingdom.
na injili hii ya ufalme.
Matthew 24, verse 14.
Mathayo 24 fungu la 14.
And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world
Na injili hii ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote
for a witness unto all nations,
ili kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
and then shall the end come.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
This conversation happens just outside the temple
Mazungumzo haya yanatokea tu nje ya hekalu,
between the disciples and Jesus himself.
kati ya wanafunzi na Yesu mwenyewe.
If you go back to Matthew 23,
Ukienda nyuma Mathayo 23,
you will find a sharp criticism of the scribes and the Pharisees.
utaona waandishi na Mafarisayo wakipinga mambo mengi waziwazi.
Jesus says to them, "Woe unto you, Pharisees."
Yesu anasema, ole wenu ninyi Mafarisayo.
The whole of chapter 23.
Sura nzima ya 23.
Jesus predicts a moment when the temple will be destroyed.
Yesu anatabiri wakati ambapo hekalu litabomolewa.
And when he looks at the Pharisees at that time,
Na anapowatizama Mafarisayo wakati ule,
they loved the temple more than they loved Jesus.
walilipenda hekalu zaidi ya ambavyo walimpenda Yesu.
So he says his disciples will be persecuted,
Kwa hiyo anasema hawa wanafunzi watateswa,
but still it will not be the end yet.
lakini bado ule mwisho utakuwa haujafika.
False prophets will arise,
Manabii wa uongo watatokea,
and some of them will fall away from the faith,
na hata wengine watakuwa kinyume kabisa cha imani,
but still the end shall not have come.
lakini ule mwisho utakuwa bado haujafika.
In Matthew 24 and 25,
Katika Mathayo 24 na 25
he talks about the political realm.
anazungumzia katika nyanja ya kisiasa.
There'll be wars and rumors of wars.
Kutakuwa na vita na matetesi za vita, lakini bado ule mwisho utakuwa haujafika.
But still the end will not have come yet. He talks about the natural realm.
Anazungumzia mambo mbalimbali ya asili.
There'll be famines and pestilences and earthquakes.
Kutakuwa na njaa na majanga na matetemeko,
But the end will not have come yet.
lakini mwisho utakuwa bado haujafika.
Then he talks about the moral realm.
Anazungumzia nyanja ya maadili.
There will be lawlessness and rejection of authority.
Kutakuwa hakuna utunzaji wa sheria na kukataa kuzitii mamlaka, lakini ule mwisho utakuwa bado haujafika.
But the end will not have come yet. Talks about the spiritual realm.
Anazungumzia nyanja ya kiroho.
There will be false prophets.
Kutatokea manabii wa uongo,
And there will be many whose love will grow cold.
na kuna wengi ambao ndani yao upendo utapoa, lakini ule mwisho utakuwa bado haujafika.
But the end shall not have come yet. Then he talks about the social realm.
Alafu anazungumzia nyanja ya kijamii.
He says, like in the days of Noah,
Anasema kama wakati wa Nuhu,
life will go on as normal.
maisha yatakuwa tu yakiendelea kama kawaida,
But still, it will not be the end yet.
lakini bado mwisho utakuwa haujafika.
The only time we will know and see that this is the end
Wakati tu ambapo tutaona na kujua kwamba sasa mwisho umefika
is when the gospel of the kingdom is preached in an unprecedented way.
ni pale ambapo injili ya ufalme itahubiriwa katika viwango vya juu.
My dear friends, as I'm doing to you now,
Marafiki wapendwa, kama ambavyo nafanya sasa,
as you have been running campaigns recently,
kama ambavyo mmekuwa na mahubiri ya hadhara wakati mfupi uliopita,
as we stand every Sabbath,
kama ambavyo tunasimama kila Sabato,
we are fulfilling the last sign.
tunatimiza ishara ya mwisho.
And this sign is this gospel of the kingdom will be preached.
Na ishara hii ni kwamba injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote.
I want to remind you,
Nataka kuwakumbusha,
as opposed to go ye therefore,
kama anavyosema enendeni sasa, ambayo ni amri.
which is a command. This is not a command.
Hii siyo amri, ni ahadi.
It is a promise. This gospel of the kingdom shall be preached.
Injili hii ya ufalme itahubiriwa.
A promise that the good news about God's kingdom will be shared globally.
Ahadi kwamba injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote.
A promise that the gospel message will be known to all nations.
Ahadi kwamba injili ya ufalme itafahamika kwa mataifa yote.
This promise is going to happen whether we like it or not.
Ahadi hii itatokea either tunapenda ama hatupendi.
After painting a bleak picture
Baada ya kuchora picha nyeusi
of wars and famines and hatred and lawlessness, even martyrdom,
ya njaa, vita, chuki, kukosa sheria na mambo mabaya mengi kutokea, ahadi hii hatimaye inatokea.
this promise comes up. Despite the darkness in the world,
Licha ya giza katika ulimwengu,
the gospel will be preached.
injili itahubiriwa.
In Matthew 24, 9 to 11,
Katika Mathayo 28:9 mpaka 11,
then you will be handed over to be persecuted and be put to death.
mtakamatwa, kuteswa na hata kuuawa,
And you will be hated by all nations.
na mtakasirikiwa na mataifa yote,
But this gospel of the kingdom will be preached.
lakini injili hii ya ufalme itahubiriwa.
At that time, many will turn away from the faith.
Wakati huo wengi wataiacha imani,
They will even betray one another.
hata watasalitiana wao kwa wao.
Oh, but listen to the promise.
Lakini hebu sikiliza ahadi inayotolewa.
But this gospel of the kingdom will be preached.
Lakini injili ya ufalme itahubiriwa.
My dear friends, you will tread upon scorpions and serpents
Marafiki wapendwa, kuna wakati ni kama mtapitia kwenye nge na kung'atwa,
and over all the power of the enemy.
na nguvu za giza zitakuwa zimeshika hatamu na kusambaa.
But this gospel shall be preached.
Lakini injili hii ya ufalme ni lazima ihubiriwe.
Let me explain to you what we mean by this gospel.
Hebu niwaambie nini maana yake unaposema injili hii ya ufalme.
These glad tidings will be preached.
Mawimbi ya injili yatahubiriwa.
This good news of salvation will be preached.
Habari njema ya wokovu itahubiriwa.
The good news of the kingdom is the good news of salvation.
Habari njema ya ufalme ni habari njema ya wokovu.
This good news about the returning of the Savior will be preached.
Hii habari njema kuhusiana na marejeo ya Mwokozi itahubiriwa.
This gospel of grace will be preached.
Hii habari ya neema itahubiriwa.
This gospel about inheriting the kingdom will be preached.
Hii injili ya kurithi ufalme itahubiriwa.
The promise of the new heavens and the new earth will happen.
Ahadi ya mbingu mpya na nchi mpya.
For this gospel is landscaped in righteousness.
Kwa sababu injili hii imewekwa katika mawanda ya ardhi iliyo tambarare.
It is the gospel that will free the groaning creation.
Ni injili itakayowaweka huru waliofungwa katika vifungo.
It is the gospel that says God himself will dwell with his people.
Ni ahadi injili inasema kwamba Mungu mwenyewe atafanya maskani pamoja na watu wake,
And God himself will be with them as their God.
na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao kama Mungu wao.
The word gospel, my dear friends, is good news, we know.
Wapendwa, injili maana yake ni habari njema kama tujuavyo,
And all tears will be wiped from our eyes.
na machozi yote yatapanguswa.
There will be no more crying, no mourning, no pain.
Hakutakuwa na kilio, hakutakuwa na huzuni, hakuna maumivu.
This gospel message is the message about the forgiveness of sin.
Injili hii ya ufalme ni injili kuhusiana na msamaha na kusamehewa.
This gospel is the glad tidings of the Son of God
Injili hii ni mawimbi kuhusiana na mwana wa Mungu
who died that you and I might have life.
aliyekufa ili wewe na mimi tuweze kuokolewa.
Would you be free from the burden of sin? There's power in the blood, power in the blood. Would you, O evil, a victory win? There's wonderful power in the blood. When there is power, power One.
Angalia inayofuatia.
Would you do service for Jesus your... Oh, there's power in the blood. There's power in the blood. Oh, would you live daily his praises to sing? Oh, there's wonderful power in the blood. And there is power, power, oh, wonder working, oh, in the blood of the Lamb. And there is power, power, power in the precious blood of the Lamb. You and I don't know the power that we have.
Wewe na mimi hatujajua nguvu ambayo tunayo,
The power of the gospel.
nguvu ya Injili.
This gospel is transformative.
Injili hii ni injili ibadilishayo
And it offers salvation to all and sundry.
na inaleta wokovu kwa watu wote.
And the only criteria is that you must believe.
Kigezo pekee unachopaswa kuwa nacho ni kuamini.
Through this powerful gospel,
Kupitia injili hii yenye nguvu,
God rules and reigns in the hearts of people.
Mungu anaongoza na kutawala ndani ya mioyo ya watoto wake.
This gospel of the kingdom is a confirmation
Injili hii ya ufalme ni uthibitisho
that God has not yet given up on humankind.
ya kwamba Mungu bado hajakukatia tamaa.
This gospel is a beacon of hope
Injili hii ni ishara ya tumaini
for a lost and dying world.
kwa dunia iliyopotea, dunia inayokufa.
This good news is about God's action.
Habari njema hii ni kuhusiana na matendo ya Mungu.
It is not about human action, but God's action.
Sio matendo ya mwanadamu, ni matendo ya Mungu mwenyewe.
This gospel says to us,
Habari njema hii inatuambia
the good news of peace has broken into this world.
habari njema ya amani imeletwa ulimwenguni,
And we can never be the same because of the gospel.
na hatuwezi kubaki kuwa watu wale wale kwa sababu ya habari hii njema.
The Spirit of the Lord is upon me,
Roho ya Bwana i juu yangu, maana amenipaka mafuta kuhubiri habari njema.
for he has anointed me to preach the good news. He has sent me to proclaim release to the captive,
Amenituma kutangaza uhuru kwa waliofungwa, kuwaweka huru wale ambao wamekuwa katika vifungo,
to set at liberty those that are oppressed, and to proclaim the acceptable year of the Lord.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika.
And when Jesus had finished reading the scripture,
Na Yesu anapomaliza kutoa tamko hili,
he said unto them, today this scripture is fulfilled.
anawaambia leo andiko hili linatimia.
My dear friends, this gospel
Marafiki wapendwa, injili hii
is about the arrival of the long-awaited kingdom of healing and salvation.
ni kuhusiana na kufika kwa ile ahadi iliyosubiriwa muda mrefu ya uponyaji na neema ya Bwana.
This gospel is about Jesus' resurrection.
Injili hii ni kuhusiana na kufufuka kwa Yesu.
It's about the ascension of Jesus Christ.
Ni kuhusiana na kupaa juu kwa Yesu.
It's about the enthronement of Jesus Christ.
Ni kuhusiana na ufalme wa Yesu Kristo.
It shows the redemptive work of Jesus Christ.
Inadhihirisha kazi ya ukombozi ambayo Yesu aliifanya.
The Greek word is euangelion,
Neno la Kigiriki linasema euangelion, ambayo inamaanisha habari njema.
which means good news of salvation. Let me tell you, my dear friends, this gospel of the kingdom
Hebu niwaambie marafiki wapendwa, habari njema ya ufalme
is the good news about the coming age
ni habari njema ya nyakati zijazo,
when the world will be governed by God directly.
wakati ambapo ulimwengu utakuwa ukiongozwa na Mungu mwenyewe moja kwa moja.
He will rule alongside Jesus Christ.
Ataongoza akiwa pamoja na Yesu Kristo.
We don't have to be apologetic about the message.
Hatutakiwi kuwa tuna huzuni kuhusiana na wakati ujao,
For those who accept the gospel,
kwa sababu wote wanaoikubali Injili
they become part of his head of eternal kingdom.
wanakuwa sehemu ya umilele huu.
I don't know if you have this song in your language.
Sijui kama mna wimbo huu kwenye lugha yenu ya Kiswahili.
Ndlalifa yombuso ungabolala, ulalele neduze nekhaya, vuka phaphama hloma izikhali, Ndlalifa sibathi siyedlula, Kingdom
Na injili hii ya ufalme
shall be preached as a witness, of course.
itahubiriwa kama ishara, ndiyo, na ndipo ule mwisho utafika.
Then the end shall come. Let's go to the second. Let's expose this text a bit. Shall be preached in the world.
Hebu tuangalie sehemu ya pili ya fungu inaposema kwamba itahubiriwa ulimwenguni.
Paul declares that. Paul declares that.
Paulo anatangaza kwamba
It was preached to every creature under heaven in the then world.
ilihubiriwa kwa kila kiumbe chini ya mbingu,
That the faith of the Romans was spoken throughout the whole world.
kwamba injili ya Warumi ilizungumzwa katika ulimwengu mzima.
That he himself preached it in Arabia and at Jerusalem and round about all the areas in that area.
Yeye mwenyewe alihubiri kule Arabia, Yerusalemu na maeneo mbalimbali duniani.
Within 30 years,
Ndani ya miaka 30
the gospel had been preached and spoken about
injili ilikuwa imehubiriwa na kuenea maeneo mbalimbali
and established in the regions of those days.
na ikasimamishwa katika nyakati hizo.
Dear friends, it must be preached actively,
Marafiki wapendwa, ni lazima ihubiriwe katika kila eneo,
actively and intentionally.
ikihubiriwa kwa nguvu na kwa makusudi.
And the preaching of it depends on you and I.
Na ili ihubiriwe haitategemea utayari wako ama utayari wangu.
It must be preached with authority and urgency.
Itakuwa ni lazima ihubiriwe kwa mamlaka na kwa udharura.
It must be preached on the pulpits.
Inaweza kuhubiriwa kwenye mimbari,
It must be put on trains and bus stations.
itahubiriwa kwenye magari moshi na katika vituo vya mabasi.
It must be preached in valleys and in mountain tops.
Inaweza kuhubiriwa kwenye mabonde na juu ya vilele vya milima.
It must be preached in dungeons and in the recesses of the mines.
Itaweza kuhubiriwa kwenye mapango na hata katikati ya majiji na
It must be preached upon the mountains and down the valleys.
kwenye migodi, milimani na hata chini mabondeni.
It must be preached on televisions and radio stations.
Itahubiriwa kwenye runinga na kwenye vituo vya redio.
It must be preached on Twitter.
Itahubiriwa katika mtandao wa Twitter
Any other available technology must be used.
na kwa kupitia teknolojia yoyote iliyopo.
The preaching of the gospel is not optional but mandatory.
Uhubiriwaji wa injili sio jambo tu la kuchagua kutokuchagua, ni lazima ifanyike.
We can plead ignorance.
Tunaweza tukasema kwamba hatujui.
We can plead insufficient funds.
Tunaweza tukasema hatuna fedha za kutosha.
We can plead lack of time.
Tunaweza kusema kwamba hatuna muda.
We can plead lack of focus.
Tunaweza kusema kwamba hatuna mwelekeo.
That won't release us,
Haya hayatatutoa kwenye kuhubiri,
because the preaching of the gospel will be done with us or without us.
kwa sababu injili itahubiriwa aidha na sisi ama hata bila sisi.
When God decides to get something done,
Mungu anapoamua jambo lake lifanyike,
it will be done even if the stones will shout it out.
litafanyika hata kama ni mawe yatapaswa kupaza sauti.
When it comes to the preaching of the gospel,
Inapokuja swala la kuhubiri injili,
there are no ifs and buts.
hakuna kama ama ikiwa.
When God speaks, his plan is going to happen right now.
Mungu anapotamka mpango wake utatimia sasa.
It will happen, my dear friends.
Itatokea, marafiki wapendwa, inatokea hata sasa
It is happening right now. It is on the way to be finished.
na inaenda tu kumalizika.
There is nothing that can intimidate us.
Hakuna kinachoweza kututisha.
Whether in times of temptation, trouble, and persecution,
Hata kama tunapitia nyakati za kujaribiwa, kutaabishwa na kuteswa, injili hii ni lazima itahubiriwa.
this gospel will be preached. Oh, listen to this one.
Hebu sikiliza hii.
Uma sisakaze indaba ezinhle, wherever human hearts and human woes around, let every Christian's tongue proclaim, for time has come. The Comforter has come. The Comforter has come. The Holy Ghost from heaven, the Father's promise given. Oh, spread the tidings round wherever man has found the Comforter has come. It shall In all the world.
Itahubiriwa na lazima ihubiriwe duniani kote.
It did not end in Judea only,
Haitaishia tu pale Judea,
but all nations will receive the word.
lakini mataifa yote yatapokea habari hii.
It shall be preached to every creature.
Itahubiriwa kwa kila kiumbe.
It shall be preached to both Jews and to all Gentiles.
Itahubiriwa kwa Wayahudi na wa mataifa wote.
This gospel must be preached.
Injili hii ni lazima ihubiriwe.
And I'm inviting you to be part of this gospel.
Na ninawaalika muwe sehemu ya injili hii.
It is not the job of the church to convince unbelievers out of their unbelief
Sio kazi ya kanisa kuwashawishi wasioamini waingie katika imani.
with clever apologetics or cleverly things.
Mara nyingine tunawaza tu kwa ujanja na kudhani kwamba tunapaswa kubembelezwa.
Our job is to stay on the gospel,
Kazi yetu ni kusimama katika injili,
for this gospel is able to change.
kwa sababu injili hii inaweza kubadilisha.
Today it is the gospel of the grace of God
Leo ni injili ya neema ya Mungu
that the church has been called to preach.
ambayo kanisa imeitwa kulihubiri.
It is a message that has been proclaimed over 2,000 years ago.
Ni injili ama ujumbe uliowasilishwa kwa miaka zaidi ya 2000,
And the gospel is relevant even today.
na injili mpaka sasa bado inaleta maana.
It will continue to be preached until Jesus comes in the clouds of heaven.
Itaendelea kuhubiriwa tu mpaka Yesu atakapokuja.
We will continue to say Jesus died for the sin of the world.
Tutaendelea kusema Yesu alikufa kwa ajili ya wenye dhambi.
We will continue to say he rose again and is now seated at the right hand of God.
Tutaendelea kusema alifufuka na sasa amekaa kwenye kiti chake cha enzi.
Because this gospel is not preached through human effort.
Kwa sababu injili haihubiriwi kwa sababu ya nguvu za binadamu.
It is preached through submission to God's leadership.
Inahubiriwa pale ambapo tumejisalimisha kwa nguvu za Mungu.
If men go outside the will of God,
Watu watakapotoka nje ya mapenzi ya Mungu,
no matter how well intentioned they may be,
hata bila kujali wamedhamiria kiasi gani kutoka ama kuasi,
they may as well be the proverbial Shakespeare tale
wanaweza tu kuwa kama vile maneno ya matamshi ambayo Shakespeare aliyasema,
that says, if we are not doing it, we are wasting time. All other things are not important.
ile mithali ya kwamba kama isiposemwa, lazima isemwe kwa sababu hakuna kinachoweza kutokea.
There are 7,400 people groups that have not even heard the word Jesus.
Kuna makundi kama 7,400 ya watu ambao hawajawahi kusikia habari ya Yesu
Through a project called Joshua Project,
kupitia mradi ambao unaitwa mradi wa Joshua.
there are approximately 17,269 unique people groups who have never heard the gospel.
Kuna makundi maalum ya watu kama 17,269 ambayo hayajawahi kusikia habari za Yesu.
The vast majority, 85%, are in the 1040 window.
Na sehemu kubwa ya hii asilimia 42 wapo ile dirisha la 10-40.
So when we look at the global network, a global dashboard,
Sasa ukiangalia katika taarifa za kiulimwengu,
we know that we even have 1% among the Buddhism, among the Hinduism, among the Islam.
tunajua kwamba tuna sehemu ndogo ya Ukristo miongoni mwa jamii za Wahindu, Wabudha na hata Waislamu.
We are only 1%. You know that because you live with many Muslims in this country.
Tuko na asilimia kama moja tu, mnajua, kwa sababu Waislamu tuko nao wengi katika jamii yetu.
So there is no growth at all.
Kwa hivyo hakuna ukuaji kabisa.
In North Korea, for instance,
Kwa mfano kule Korea ya Kaskazini, kwa mfano,
is one of the closed off countries.
ni moja kati ya mataifa ambayo yamefungwa.
People still worship in their houses under secrecy.
Watu bado wanaabudu kwa siri kwenye nyumba zao.
But some even in Africa, Somalia and Yemen,
Lakini hata hapa Afrika, kule Somalia, kule Yemen,
have little to do with religion.
wana sehemu ndogo sana kwa masuala ya dini.
When you think that we have finished the work, we haven't even started.
Unapodhani kwamba tumemaliza kazi, nataka nikwambie hatujaanza, ni kama hatujaanza bado.
Just listen to this one.
Hebu sikiliza hii.
In Afghanistan, Azerbaijan, Bahrain, Bangladesh, Bhutan, Brunei, we still have to preach the gospel there.
Kwenye mataifa hayo Afghanistan, Azerbaijan, Bahrain, Bangladesh, Bhutan na Brunei, bado kuna kazi kubwa ya kufanya.
We also have to preach in Cambodia, in China.
Lazima tuhubiri pia kule Cambodia na kule China.
There's a country called East Timor. We need to preach there as well.
Kuna nchi inaitwa East Timor, tunapaswa kupeleka injili kule.
What about India, Indonesia, Iraq, Iran, and Israel?
Vipi kule India, Indonesia, Iran, Iraq na Israel?
What about Japan and Jordan?
Vipi kuhusiana na Japan na Jordan?
What about Kazakhstan?
Vipi kule Kazakhstan?
What about Kuwait?
Vipi kuhusiana kule Kuwait?
What about Laos in Vietnam and Lebanon?
Vipi kuhusu kule Laos, Lebanon na Vietnam?
I just want to open your eyes
Nataka tu niwafumbue macho
that this gospel must still be preached there.
ya kwamba injili lazima iendelee kuhubiriwa.
What about Malaysia, Maldives, Mongolia, and Myanmar?
Vipi kule Malaysia, Maldives, Mongolia na Myanmar?
What about Nepal, Oman, Pakistan, and Palestine?
Vipi kuhusiana kule Nepal, Oman, Pakistan na Palestina?
What about Qatar, Saudi Arabia, and Sri Lanka?
Vipi kuhusiana kule Qatar, Saudi Arabia na Sri Lanka?
What about Syria, Taiwan, Thailand, Turkey, and Turkmenistan?
Kule Syria, Thailand na maeneo hayo.
What about United States, United Arab Emirates, and Uzbekistan?
Kule United Emirates Arabs na Uzbekistan.
What about Vietnam and Yemen?
Vipi kuhusu kule Vietnam na Yemen?
Those have just been barely touched.
Haya maeneo ni bado kuna kazi kubwa ya kufanya.
You may think that in Africa we have gone all over the world.
Unaweza kudhani hapa Afrika tumefika maeneo yote tayari.
No, we are wrong, my dear friend.
Hapana, hiyo sio sahihi rafiki.
What about Algeria, Benin, Burkina Faso?
Vipi kule Algeria, Benin na Burkina Faso?
What about Chad, Djibouti, Egypt, Eritrea?
Kule Chad, Djibouti, Misri na Eritrea?
I recently came back from Ethiopia.
Nimekuja tu karibuni toka kule Ethiopia.
The gospel needs to be preached there as well.
Injili inapaswa kuhubiriwa maeneo yale.
I just came back in Madagascar.
Nimetoka kule Madagascar.
2 weeks from now, I was there.
Majuma mawili toka sasa nilikuwa kule.
Ran a crusade there.
Niliendesha mahubiri ya hadhara.
There's still a lot of work to be done there.
Bado kuna kazi kubwa ya kufanya maeneo yale.
What about Gambia, Guinea, Guinea-Bissau?
Kule Gambia, Guinea na Guinea Bissau.
What about Libya, Mali, Mauritania, Morocco, Niger, and Nigeria?
Kule Libya, Mali, Mauritania, Morocco, Niger na Nigeria.
What about Senegal, Somalia, South Sudan, Sudan, and Tunisia?
Kule Senegal, Somalia, Sudan na Tunisia.
My dear friends, this gospel must be preached.
Marafiki wapendwa, injili hii ni lazima ihubiriwe.
And then the end will come.
Na hapo ndipo ule mwisho utakapofika.
I want to plead with you
Nataka kuwasisitiza ama niwaombe katika sehemu hii ya Tanzania.
in this part of Tanzania. Make it easy for your administrators.
Embu fanyeni rahisi kwa viongozi wenu.
Let them not ask you to preach.
Hebu asije kuwaomba na kuwabembeleza, tafadhali hubirini.
Go and preach. Then the end will come.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
What a time will be that.
Itakuwa wakati wa namna gani?
Listen to the message we have been given.
Sikiliza ujumbe ambao tunapatiwa.
Revelation 14.
Ufunuo sura ya 14.
And I saw another angel fly in the midst of heaven,
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, akiwa na injili ya milele ihubiriwe ulimwenguni kote, wale wakaao juu ya nchi, kwa kila lugha, taifa na jamaa.
having the everlasting gospel to preach into them, those who dwell on earth, to every nation, kindred, and tongue and people. Fear God and give glory to him,
Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
for the hour of judgment has come. And worship him who made heaven and the earth and the sea.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi.
Another angel followed.
Malaika mwingine akafuata, Babeli umeanguka, umeanguka, ule mji mkuu,
Babylon is fallen, is fallen. That great city. Because she made all nations drink of the wine of the wrath.
kwa sababu aliwafanya mataifa yote kunywa mvinyo wa uasherati wake.
I know you will not know this one.
Najua hamfahamu hiki, mnaweza msifahamu hiki.
Babyloni wile, Babyloni wile, Babyloni wile, pam, pam, pam. Babyloni wile, Babyloni wile, Babyloni wile, pam. Listen to this one. Phumani kuyo bantu benkosi, phumani kuyo nihambe, iBabyloni wile, Babyloni wile, Babyloni wile. The song says, Babylon is fallen, is fallen, is fallen.
Wimbo unasema Babeli umeanguka, umeanguka, umeanguka.
Come out of her, my people.
Toka kwake enyi watu wangu.
Don't share in the things that Babylon is doing.
Msishiriki mambo ambayo Babeli anafanya,
For soon Babylon will be destroyed.
kwa maana si muda mrefu Babeli itaharibiwa.
And then the third angel's message,
Na ujumbe wa malaika watatu
saying with a loud voice,
nasema kwa sauti kuu,
if anyone worship the beast and his image
yeyote anayemwabudu mnyama na sanamu yake na kupokea alama katika kichwa kipaji uso wake.
and receive his mark in his forehead. That's the message we need to be preaching now.
Hiyo ndio ujumbe unapaswa kuhubiri sasa.
Come out of her.
Tokeni kwake,
The same shall drink of the wine of the wrath of God.
au watakunywa mvinyo wa ghadhabu yake.
And then here's a beautiful one.
Hapa sasa ndiyo jambo jema.
Here is the patience of the saints.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Here are they that keep the commandments of God.
hao wazishikao amri za Mungu
And here are those who have the faith of Jesus.
na wale walioitunza imani ya Yesu.
We must rescue the perishing.
Ni lazima tuweze kuwaokoa wanaoangamia.
Rescue the perishing, care for the dying, snatch them in pity from sin and the grave. Weep all the erring one, lift up the fallen, tell them of Jesus the mighty to save and rescue the perishing, care for the dying. Jesus is merciful, Jesus will save. Listen to this one.
Sikiliza hii.
The last one. Rescue the perishing, duty demands it. Strength for thy labor, the Lord will provide. Back to the narrow way, patiently win them. Tell the poor wanderer a Savior has died. Oh, rescue the perishing, care for the dying. Jesus is merciful, Jesus will. As we come to the end, what are we saying today?
Napofika mwisho sasa, wapendwa,
We are saying the general of the armies of heaven
tunasema kwamba jemedari na majeshi ya mbinguni
has summoned and called us to preach the good news of salvation.
yametuita na kututaka tuhubiri injili ya ufalme.
He has given us a promise with that.
Wametupatia ahadi
And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world.
ya kwamba injili hii ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote.
What a promise that is.
Ahadi bora kiasi gani!
My dear friends,
Marafiki zangu wapendwa,
we must sound the battle cry,
ni lazima tuimbe wimbo wa wokovu, kwa maana Yesu anakuja tena.
for Jesus is coming again. We must share the gospel.
Ni lazima tushiriki injili.
We must not be told, we must do it.
Hatupaswi kusubiri kuambiwa, ni lazima tufanye.
We must empty our pockets and give money to the gospel.
Lazima tutoe pesa, mifuko yetu iwe mitupu kwa ajili ya kazi ya injili,
For this gospel will be preached.
kwa sababu injili hii itahubiriwa.
Let me tell you a story of a Russian lady.
Hebu niwaambie kisa cha mwanamke mmoja Mrusi.
She left Russia and went to America to work.
Aliondoka Urusi akaenda Marekani kwenda kufanya kazi.
And she gathered some money and gathered some money. And when she retired,
Alikusanya fedha na baada ya kuwa amestaafu
she took all her dollars,
alichukua dola zake zote, akarudi kule Urusi,
went back to Russia, went straight to the union office
akaenda moja kwa moja ofisi za Union
and said, here are the millions I have accumulated.
na akawaambia, tazama, hizi ni milioni za dola ambazo nimezikusanya.
What I want you to use interest to preach the gospel.
Ninachotaka mfanyie, zitumieni kwa ajili ya kazi ya kuhubiri Injili.
This money must work until Jesus comes.
Hii pesa iendelee kufanya kazi kwa mzunguko mpaka Yesu anapokuja.
So the union was wise. They invested the money.
Wale watu wa Union walikuwa na hekima, wakawekeza ile fedha,
And because the Russian money was lower in value than the American money,
na kwa sababu thamani ya fedha ya Urusi ilikuwa chini kuliko thamani ya dola ya Kimarekani,
they were able to sponsor many campaigns in a year.
waliweza kufadhili mahubiri mengi katika Urusi.
She's sleeping now,
Amelala sasa,
but the money is still preaching.
lakini fedha bado inahubiri,
And that money will preach until Jesus comes.
na hiyo fedha itaendelea kuhubiri mpaka Yesu ajapo.
When we come to glory,
Tunapokuja katika utukufu,
angels will be having hundreds of souls in their hand
malaika watakuwa na mamia ya roho mikononi mwao,
and go to the Russian lady
na wataenda kwa mwanamke yule wa Kirusi,
and say, here are souls that we have won to the kingdom.
watamwambia hizi ni roho ambazo ulishiriki kuziokoa.
They will come from Egypt.
Watatoka kule Misri, watatoka kutoka mahala popote,
They will come from wherever. Some of them will come from Tanzania.
wengine watatoka toka Tanzania.
And she will say, Lord, when did I do this?
Na atauliza, Bwana, nilifanya lini haya?
And the Lord will say, that money that you left
Na Bwana atasema, ile fedha uliyoiacha
remained preaching the gospel on your behalf.
ilibaki ikiendelea kuhubiri Injili kwa niaba yako.
Let's be careful, my dear friend.
Hebu na tuwe makini marafiki wapendwa.
Some of us leave money for our children. That's good.
Baadhi yetu tunaacha fedha kwa ajili ya watoto wetu, hilo ni jambo jema.
But our children take the money, they put it in a boxing ring and they box it and they eat it. Even before they die, the money is finished.
Watoto wakati mwingine tunawaachia fedha na wanaweka kwenye sanduku, wanazitumia tu na zinaisha hata kabla hawajafa.
When you leave a will,
Utakapoacha wosia,
leave some money for the preaching of the gospel.
acha fedha kwa ajili ya kazi ya Injili.
Because while we are sleeping, your money will be preaching.
Utakapokuwa umelala, fedha yako itaendelea kuhubiri.
Here's a closing song.
Hii ndio wimbo wa kuhitimisha.
Sound the battle cry, see the foe is nigh, raise the standard high for the Lord. Get your armor on, stand firm, everyone, rest your cause upon his own. 295. Oh, rouse them, soldiers, rally round the banner. Ready, steady, pass the word along. And onward, forward, shout aloud, Hosanna. Christ is captain of the mighty throne. Strong to meet the foe, marching on we go, while our cause we know must prevail. Shield and banner bright, gleaming in the light, battling for the right we name can. 2, 3, rouse then, soldiers, rally round the banner. Ready, steady, pass the word along. Onward, forward, shout aloud, Hosanna. Christ is captain of the might. Shall we stand as we sing the last stanza?
Tusimame tunapomalizia wimbo huu pamoja.
O thou God of all, hear us while we call, help us one and all by thy grace. And when the battle's done and the victory won, may we wear the crown before thy throne and rouse them soldiers who rally round the banner. Ready, steady, pass the word along. Onward, forward, shout aloud, Hosanna. Christ is captain of the might.
Basi tuombe.
Shall we now pray?
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni,
Our Father and our Heavenly God,
Mungu mwema mwenye upendo mwingi,
the good God full of love,
wewe ambaye hukumzuia Yesu Kristo kufa pale msalabani,
you who never stopped Jesus from dying on the cross,
bali kwa upendo wako ulimwacha ili sisi tuweze kukombolewa.
but because of your love, you allowed him to go so that we may be saved.
Mchana wa leo tunainua sauti zetu tena kukusifu
This afternoon, once again, we lift our voices to praise you
kwa sababu tumekumbushwa habari ya upendo wako.
because we've been reminded about your love.
Habari hiyo ina nguvu na imegusa mioyo yetu mchana wa leo.
That news is powerful and it has touched our hearts this afternoon.
Habari hiyo hata sasa inatuweka huru kutoka katika vifungo vya dhambi.
That news even now sets us free from the chains of sin.
Habari hiyo ni faraja kwa waliovunjika mioyo yao.
That news is a comfort to the brokenhearted.
Habari hiyo ni nguvu kwa waliokata tamaa na safari.
That news is a hope to those who gave up in the journey.
Habari hiyo ni tumaini kwa mazuri yanayokuja muda sio mrefu.
That news is the hope for the good things that are ahead of us.
Tunaomba mchana wa leo tafadhali,
We ask this afternoon, Father, please
usiache hata mmoja wetu
don't let, no, don't, I mean, let none of us
aondoke kutoka katika viwanja hivi
get out of these grounds
akiwa bado hajakupokea na kubatizwa ubatizo mwingine wa Roho Mtakatifu kwa mara nyingine.
the same person not received you and not rebaptized by the Holy Spirit once again.
Tunakuomba Mungu uliye juu mbinguni
We ask our God who is in heaven
kwamba utupatie roho ya kwenda kuhubiri ujumbe huu kwa namna isiyo ya kawaida,
that you give us a spirit to go preach this word in an ordinary manner,
ili wale walio katika giza kama tulivyokuwa
so that those who are in darkness, just like we were,
walete katika nuru yako hii ya ajabu,
you may bring them to this wonderful light of yours,
na turudi nyumbani tukapumzike.
so that we may go home and have our rest.
Asante kwa neno la mchana wa leo,
Thank you for the spoken word this afternoon.
na tunaomba uvuvio wako uendelee kuwa mahali hapa.
And we pray for your anointing to be in this place.
Neno lako liendelee kututakasa,
May your word continue to sanctify us.
uendelee kututengeneza,
May you continue to mold us,
kwa sababu tunakushangilia
because we celebrate your presence, believing
tukiamini katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.